Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Asanteni sana wananchi wa wilaya Tarime na wananchi wa mji wa Tarime kwa upendo wa dhati kwangu, lakini zaidi kwa Matiko Foundation. Nawashukuru sana wananchi wa mji wa Tarime. Nitaenda kuongea kwa kifupi sana nikizingatia changamoto ya muda, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na neema zake za kutuwezesha kuweza kutimiza moja ya malengo ya Matiko Foundation kwa jamii ya mji wa Tarime, kwa jamii ya wilaya ya Tarime, kwa jamii ya mkoa wa Mara, lakini zaidi kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini pili, ni washukuru wadau mbalimbali ambao wameshirikiana na Matiko Foundation. Katibu amesema hapa, Matiko Foundation bado ni wachanga sana. Kwa hiyo hata kwa kidogo tunachokifanya, kuna baadhi ya wadau wanatushika mkono. Kuna ambao wako hapa na kuna ambao hawajaweza kufika hapa. Kwa ujumla wake tunawashukuru sana sana sana. Matiko Foundation tulianzisha lengo mojawapo nikiwa kama mkurugenzi wa Matiko Foundation kuweza kurudisha fadhila kwa Watanzania wa wilaya ya Tarime. Nilikaa nikatafakari kwa upendo wa dhati ambao wananchi wa wilaya ya Tarime wamenionyesha mimi binti yao ni nini niweze kufanya. Nikasema basi nianzishe taasisi ambayo itajulikana si tu Tanzania bali duniani, kuweza kuwasaidia Watanzania hawa wa Tarime na wananchi wa mkoa wa Mara kwa ujumla na Tanzania yetu kwa ujumla. Kwa hiyo Matiko Foundation ni moja ya kurudisha shukrani kwa wanatarime. Kama mjui, Tarime hii ilijulikana kwamba ni Tarime ya mfumo dume, lakini mlivunja miiko si tu kwa Tanzania hata kwa dunia. Mwaka 2015 baada ya kunichagua mimi binti yenu kuwa mbunge wa jimbo wa kuchaguliwa, mliandika historia, na historia hii bado sijalipa fadhila. Nitaendelea kulipa fadhila hizi mpaka siku Mwenyezi Mungu ataniita mbele ya haki. Na ninafanya haya sio kujiblandi. Wanatarime mlisha ni blandi mimi. Kwa hata nikiona watu wanaingiza siasa kwenye michezo, ninacheka kidogo na kuwaonea huruma. Kwa sababu Esther Matiko sihitaji kujulikana kupitia kwenye michezo. Wanatarime mlisha nifanya nikajulikana, si ndio? Si ndio? Haya nayafanya kuibua vipaji vya Watanzania wa Tarime, lakini moyoni mwangu kutoa mchango kwenye jamii yangu. Na nawashukuru wananchi wa Tarime kwa mwitikio mkubwa ambao mmeufanya. Tumekuwa mfano wa kipekee kwa mwitikio mkubwa sana kwenye nyanja ya michezo.
Na leo nashukuru kuna mwakilishi wa TFF hapa, kuna mwakilishi wa vilabu hapa. Niwaambie tu, kupitia Matiko Cup tuna vijana mahiri sana ambao labda wengine wanamzidi Mpanzu, sema hawajaonekana, ambao wengine wanamzidi Aziz Ki, sema hawajaonekana. Na leo tuna wengine wanamzidi Kamara hapa, hawajaonekana. Kuna wengine wanamzidi Screen Protector, hawajaonekana. CEO wa Singida Black Star, kuna watu hapa zaidi ya Rupia lakini hawajaonekana. Tunaenda kuwakilisha majina yao, kuhakikisha vijana wetu hawaishii kwenye Matiko Cup. Ndoto yetu mwakani tuwaone baadhi yao wakiwa ligi kuu. Tuna Watanzania wanaokipiga kuliko hata hao watu wa nje wanaokuja wanalipwa fedha nyingi sana hapa Tanzania. Ni wajibu wetu wadau mbalimbali ndani ya Tanzania katika kuunga juhudi za mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tunaona amewekeza sana kwenye michezo, si tu kupitia goli la mama, lakini sisi tulioko bungeni tunaona hata ongezeko la bajeti kwenye Wizara ya Michezo ambayo inaonyesha dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita kuwekeza kwenye michezo, sio tu kwa mpira wa miguu bali kuibua vipaji mbalimbali kwenye sekta au idara mbalimbali za michezo. Sasa sisi wadau ambao tupo na Mwenyezi Mungu ametusaidia kuweza kuisaidia jamii, ni lazima tuunge juhudi hizi kwa kuhakikisha tunawaibua vijana sio tu kwenye football. Tumefanya na mashindano mengine kwenye pool table, kwenye darts, kwenye bao, kwenye draft. Lengo kuu ni kuhakikisha michezo hii Tarime inakuwa ni mojawapo wa machampions ambao wakishiriki kitaifa tunakuwa na washindi wa darts waliotoka Tarime, washindi wa pool table wanaoenda huko duniani wametoka Tarime, kama kuna mashindano ya draft kitaifa wanatoka Tarime, kama kuna mashindano ya bao kitaifa wanatoka Tarime. Kwa kufanya hivyo tunaendelea kuitangaza Tarime, na hilo ndio lengo kuu. Inatoa ajira, inatangaza Tarime, inaitangaza Mara, inaitangaza Tanzania. Lakini kupitia michezo hii, ndugu zangu wana Tarime, tumeweza kutoa fursa mbalimbali. Kamati ya michezo imeeleza na ndugu zangu wa TAFA wameeleza hapa. Tumetoa fursa kwenye sekta ya usafirishaji. Tumetoa fursa kwenye wajasiriamali wa maji, wa madawa. Tumetoa fursa kwa nyanja mbalimbali, watu wa burudani, mahoteli, kwa maana ya sekta ya utalii na sekta nyingine mbalimbali. Kwa michezo ina multidiscipline effect, inachangia kwenye nyanja zingine za kiuchumi. Sisi kama wadau lazima tuendeleze michezo. Ndugu zangu wana Tarime, michezo ni gharama, na ili uibue vipaji, ukutanishe wanajamii kwa kubadilishana mawazo, kwa kuisha uhusiano. Michezo haina itikadi ya kidini, haina itikadi ya kisiasa, haina ukabila, bali michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni upendo, michezo ni amani, michezo ni kila kitu. Kwa hiyo niwaombe sana wana Tarime, mdau yoyote akijitokeza kutaka kuanzisha chochote, leo tumeanza na football na darts, Draft, bao na pool table. Natambua kuna sekta zingine tumeziacha. Ipo siku tunaweza kukaja tukaanzisha hapa Kuria Festival. Mmeshuhudia hapa ngoma za Kikurya hapa. Si lazima tuzienzi, lazima tuzitangaze, ziende nje ya Mara, ziende nje ya Tanzania. Lakini tuna wanariadha wazuri sana Tarime. Kuna mieleka, kuna michezo mingi sana. Kwa nitumie pia fursa hii kuhakikisha tunakuza netball, tunakuza basket. Sio wa basket kasema hapa mengi sana, na ni ndoto yetu. Na niwaambie tu hivi ninavyozungumza, kuna wadau tumewapata wanakuja kujenga uwanja wa basketball wa kisasa hapa Tarime ambao utaweza kuaccommodate mchezo wa netball, mchezo wa volleyball na mchezo wa basket, mpaka mchezo wa table tennis. Hayo ndio maendeleo tunayoyataka. Lakini leo tuko hapa Serengeti, shamba la bibi, uwanja sio rafiki. Kufanya mashindano haya hapa yanatupa changamoto zaidi kuweza kuwakaribisha wadau, walau tukianzia na Serengeti ama shamba la bibi, na afisa utamaduni yuko hapa. Na juzi kwa na mchallenge pale kwamba halmashauri ianze na sisi tutie neno kama wadau wa michezo kwenye halmashauri ya mji wa Tarime. Na niwashukuru sana, mmetoa ushirikiano mzuri sana. Mimi kama mdau wa maendeleo, bajeti yenu ikipungua, Matiko Foundation na sisi tutachangia. Uwanja sio rafiki sana, vijana wetu wengi wameumia hapa kwa sababu uwanja sio rafiki, na wengine walikuwa wanashindwa kufunga magoli kwa sababu pia uwanja sio rafiki. Lazima tuwe na uwanja ambao umelevo vizuri ili tuweze kucheza katika mazingira rafiki na kuhakikisha tunaibua vipaji kwenye mazingira rafiki zaidi. Nimalizie kabla sijamkaribisha mgeni rasmi kwa kutoa shukrani zangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ngazi zote kwa kuniunga mkono, na hadi sasa naenda kuhitimisha mashindano haya ya Matiko Cup yaliyofadhiliwa na Matiko Foundation. Wameonyesha dhamira ya dhati ya kukuza vipaji vya Watanzania ndani ya mji wa Tarime. Niwashukuru jeshi la polisi, wamekuwa bega kwa bega na sisi pamoja na mgambo wetu kuhakikisha amani nyakati zote za miezi miwili toka tulivyozindua mashindano haya tarehe 3 mwezi wa kwanza hadi leo tunavyoenda kuhitimisha. Nizishukuru timu zote zilizoshiriki kwa kushiriki michezo hii kwa hali kubwa sana, kwa amani, kwa upendo na kwa dhamira ya dhati ya kuibua vipaji. Niwashukuru waandishi wa habari ambao wameuhabarisha umma kwa ufasaha mkubwa sana ndani ya Tarime na wengine nje ya Tarime, kuhakikisha kwamba habari zinaenda si tu Tanzania bali bara na duniani kote. Ma MC wangu wote waliokuwa katika Matiko Foundation, niwashukuru vyombo vya matangazo, niwashukuru marefari, TAFA, madaktari wetu ambao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha wanawatibu vijana wetu na wanamaliza kwa usalama kabisa. Niwashukuru wadau mbalimbali na wengine wako hapa. Siku ile ya ufunguzi ndugu yetu Chonchori aliahidi kutuchangia milioni 3, sijamuona hapa leo. Ndugu yetu Said Chambili amekuwa bega kwa bega akiona timu yake ya Janti, lakini pia aliweza kuisupport Matiko Cup, tunakushukuru sana. Ndugu yetu Jackson Kangoe, Matiko Cup au Matiko Foundation inatambua mchango wako, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Nimshukuru CPA James Goti, ndugu yangu wa Jambo Tarime, aliweza kuchanga mchango wake wa kipekee kuja kwetu. Ninawashukuru na wadau wengine wote ambao waliweza kunichangia. NBC, Alcos, katibu wa mataja hapa na wengine wengi. Nikisema niwataje hapa sitamaliza.